Hapa nilipo leo ni katika pori la akiba la Pande, pori ambalo linapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, na pori hili lipo chini ya usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Nimefika huku na wahifadhi kutoka TAWA, lengo likiwa ni kuhamasisha watalii wa ndani pamoja na watalii kutoka nje kufika katika mapori yanayosimamiwa na TAWA kuhakikisha kuwa wanajionea vivutio mbalimbali kutoka katika mapori haya. Na kikubwa kilichofanyika katika pori hili la akiba la Pande ni mashindano ya baskeli pamoja na mashindano ya kukimbia kwa miguu. Watu mbalimbali wenye rika tofauti tofauti wameshiriki katika mashindano haya, ikiwa ni pamoja na watoto wadogo, lakini pia ikiwa ni pamoja na watu kutoka mataifa mbalimbali. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja nikupeleke ukayatizame mashindano haya ya mbio za baskeli pamoja na mashindano haya ya kukimbia kwa miguu mwanzo mpaka mwisho.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 na kuwashukuru kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi kwa ajili ya tukio hili muhimu la utalii wa michezo unaojumuisha kukimbia, kuendesha baiskeli na kadhalika na kadhalika. Utalii wa michezo ni afya, lakini utalii wa michezo katika eneo zuri kama Pande, ambapo utakuwa unakimbia, unaendesha baiskeli ukiwa kwenye kivuli kidogo na ukiwa unaendelea kuburudika au kufurahia mandhari na rasilimali zetu sote wa Tanzania, ni afya, lakini pia ni utalii ambao unakuwa unajiburudisha zaidi. Nafikiri mimi nitajumuika na wale wanaokwenda 33. Kwa hiyo tutaanza pamoja, tutamaliza pamoja. Karibuni Pande.
Nimekuona mzee, nimekuona, nimekukapcha.
Pita mwanangu.
Hey!
Okay, my name is Duria Mustafa. Naishi Dar es Salaam, nimezaliwa Tanga na mimi ni mwendeshaji baiskeli, road bike, lakini nimefurahi sana leo kujaribu mountain bike the MTB trail. Nimeshawahi kufika Pande Game Reserve kwenye gari, lakini sasa hii ni first time nimejaribu na baiskeli na okay, ilikuwa hard lakini nimefurahi sana. Pande Trail ni very nice, ni very nice place to visit. Naomba Watanzania wote waje at least once kutembelea hapa.
Mimi naitwa Abdul Latif Mohamed Mwinyi, natokea Zanzibar, Kikwajuni. Mimi ni mkurugenzi wa Ruha Insurance na Consultancy. Mimi hizi mbio nafanya kila mwezi. Kuna grupu ya kwenda Dodoma, Zanzibar, Mbeya, Mwanza. Kwa tunafanya, lakini hii ni miongoni mwa the best yani marathon niliyofanya. Kwa hiyo mimi ningeomba ndugu zangu tuje kwa wingi. Unajua mbio, kukimbia ni afya.
My name is Erling. This is Sophia and this is Kinley. And we did a 5-kilometer run. Beautiful day today, great track. Very happy with the run, very happy to be here, and great organizing.
Niwapongeze sana TAWA pamoja na Das Running Club kwa kuandaa event kama hii. Ni vitu vilikuwa havifanyiki Dar es Salaam. Bado fursa hii ya kutalii hapa Dar es Salaam watu wanaitaka sana. Weekend watu hawa wanataka kutoka, wanataka kuexperience vitu kama hivi.
Naitwa Beatus Maganja, afisa habari wa TAWA. Leo katika pori la akiba Pande tumekuwa na tukio kubwa linalohusisha utalii wa michezo, tunaita mbio za nyika, kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia watalii wa ndani. Yote haya ni matokeo ya kujitangaza.
Kuna tofauti gani kati ya mbio ambazo zinafanyika katika hifadhi na mbio zile ambazo zinafanyika katika mitaa ya kawaida?
Faida ambayo unaweza ukaipata wakati unafanya mbio za nyika katika hifadhi tofauti na mbio zingine za kawaida. Unapofanya mbio za kawaida utakimbia kwa kuimarisha mwili wako, lakini unapokimbia mbio za nyika Hasa katika pori la Pande, unakimbia ukiimarisha mwili wako, lakini faida nyingine unayoipata, unaimarisha ubongo wako. Unaimarisha ubongo kwa maana unatazama vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi hii. Kwa hilo jambo peke yake linakufanya ubongo wako una refresh. Lakini jambo lingine, unavuta hewa safi iliyopo katika eneo hili. Watalii waliokimbia leo wamekuwa na ya kusema juu ya jambo hili.
Ni kwa namna gani fedha za Uviko ambazo mnapewa na serikali zimekuwa zikiwasaidia kwenye masuala ya utalii?
Tunazidi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi imara wa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha ambazo zinatusaidia sisi kuimarisha miundombinu ya utalii katika hifadhi zetu. Karibu Mtanzania, karibu kila mmoja uweze kutalii ndani ya pori la akiba Pande.
Naam, mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa nipo ndani ya pori la akiba la Pande na hapa nimekutana na marafiki zangu. Hawa ni marafiki zangu kutoka nchi ya Ufaransa ambao na wao wamehamasika baada ya kupata matangazo ya TAWA ya kuja katika pori hili la akiba la Pande kuja kuungana na watu wengine kwa ajili ya mashindano ya kukimbia, lakini pia pamoja na mashindano ya kuendesha baskeli. Sisi tupo katika pori hili, tuna enjoy, tunafurahi kama ambavyo unaweza kuona. Ni zamu yako sasa Mtanzania mwenzangu kuja katika pori hili la akiba la Pande ambalo lipo chini ya usimamizi wa TAWA, na wewe uje kutembelea maeneo haya uangalie namna gani ambavyo kuna vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Baada ya haya mazungumzo, mimi na marafiki zangu hawa tunaenda kula nyama poli choma pamoja na kula matunda mbalimbali ambayo tumeandaliwa kutoka TAWA. Sasa tunawakaribisha na nyinyi mje siku nyingine kuja kutembelea katika pori hili la akiba la Pande, hasa kwa watu ambao wapo katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumzia nyama poli choma ndo kama hivi. Unaweza kusogea tu.